Asante kwa nguvu zako na uweza wako. Asante kwa sababu upo katikati yetu kunena nasi. Utukufu na heshima ni vya kwako. Tunanyenyekea chini mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ujumbe wetu wa mchana wa maandiko moja, nataka tukajifunze kupitia hii andiko ambalo Mungu ametupa tuweze kutafakari. Shika Biblia yako, shika daftari yako kumsikia Mungu. Siku yote nimekuwa nikisema maisha ya Samueli ndiye mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alipokaribia kumaliza aliita nchi nzima, viongozi na wanadamu wote, na akasimama katikati yao akasema, kabla sijafa, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu, ikiwa kuna mtu nimemwibia, ikiwa kuna mtu nimemwonea, na aseme nimrudishie na nitengeneze sasa. Bwana asifiwe. Ni mtu mmoja kwenye Biblia ambaye watu wote wakasema, hujamdhulumu mtu, hujamuonea mtu, hujanyang'anya cha mtu, hujafanya chochote. Wakasema Mungu ni shahidi na sisi ni shahidi. Kwa nini aliishi maisha haya? Samueli wa kwanza sura 3:19, soma hapo. Samueli wa kwanza 3:19. Sikia, kuna umuhimu mkubwa sana. Mtu mwingine alikuja akasema ni Bwana wetu Yesu kwenye Yohana sura ya 8. Ndiye akasema kama kuna mtu anayeshuhudia neno na aseme. Katika maisha yake aliishi maisha haya. Ndiye ambaye Samueli aliishi maisha tangu utoto wake, hakuwahi kumkosa Mungu. Ilinganisha na Bwana, kina Daudi walikosa, Ibrahimu alikosa. Angalia kwenye Biblia wote hawa walikosa. Yuko mmoja anaitwa Samueli ambaye aliishi maisha ya kumpendeza tangu utoto wake mpaka anamaliza. Sasa kama kuna mtu kweli maisha yangu nimewahi kumdhulumu, nimewahi kumwibia, nimemwonea kwa namna yoyote, na aseme kabla sijafa. Kwa nini alifanya hivi? Sikia huo mstari 3:19 tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 19. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Unasikia? Samueli akafanya nini? Akakua. Bwana akawa pamoja naye. Kingine wala hakuacha neno lolote. Lolote wapi? Maana chochote Mungu alichosema alikuwa makini kukiandika na kukifanyia kazi. Watu wengi leo tunadharau. Umesema mzee pale, neno unasema omba. Sema wapone. Unaelewa? Sasa Mkristo namna hii, sahau huyu mtu kumuona Mungu. Atakuwa yuko tu kwa sababu anajua yeye ni mwenye haki. Ajidhaniaye amesimama, aangalie sasa. Unaweza ukakaa ukaona usihukumu, ukahukumiwa. Unaweza kumtazama mtu kwa macho ya nje. Wakati mwingine nitaongea, nitajaribu kuongea tena mara ya pili. Utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Inawezekana muonekano wa mwili ukawa safi, lakini huko ndani kwa kuna shida. Amen. Amen. Kwa yote ni matatu yanaenda pamoja. Sasa nasema wala hakuacha neno lolote. Lolote wapi? Jifunze kuandika. Jifunze kusikia Mungu anapotoa, anapozungumza ni unabii. Chukua, andika. Mungu anasema nini leo? Na siku Mungu anazungumza, lakini anapozungumza hakuna mtu anayechukua na kuandika. Mungu ananitia moyo, Mungu ananionya, Mungu ananiambia nifanye nini. Sasa ujumbe unapokuja ukajifunza ni mtu wa kuandika, kwa sababu ndicho utapona. Lakini Wakristo wengi tunaenda kanisani, hana Biblia, hana notebook, hana mahali pa kuandika. Sasa wakati Mungu anazungumza unaweka wapi? Yohana anaona, anasema hayo unayoyaona andika. Leo tunasoma Ufunuo, kuna mtu aliandika wakati.
Anachoona, anachosikia. Leo nasema habari za Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, vitabu vitano vya Musa. Musa alikuwa anaandika aliyokuwa anayaona. Fikiri amezaliwa sura Kutoka, lakini anaongea mambo ya Mwanzo. Alikuwa anaona wapi? Alipokuwa kwenye maombi, Bwana alipogeuka, haleluya, akaanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwepo, akaanza kuzungumza Mwanzo. Ameandika ni Musa ambaye hakuwepo. Nini Mungu alikuwa anamuonesha na anaandika. Sisi wengi tunaoneshwa hata ndoto, unaoneshwa ndoto alafu unaipuuza. Mungu husema kwa ndoto, Mungu husema kwa maono, Mungu husema kwa neno. Mungu anazungumza, lakini anapozungumza unayachukulia maanani. Kwa unaposikia kuna kitu Mungu anazungumza, andika. Wala hakuacha neno lidondoke wapi? Maana hakuacha lipite tu. Chochote Mungu alichomuona, iwe unakipenda au kipendi, aliweka kwenye kumbukumbu zake. Bwana amenionya leo. Leo naenda ibadani, ibada nzima inasema nini? Ameongea kuhusu kiu. Je, umeandika? Mungu ananiambia mkini kiu yangu imepungua. Kwa nakuhimiza, lakini kwa sababu unaona mimi nimezoea ama kiroho naweza, unaona andiko hili halifai kwa sasa. Hujui Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipuuze ujumbe wa Mungu. Usipuuze neno la Mungu. Mungu anapolileta neno kuna kusudi. Andika. Andika. Sio unabii umetoka, andika. Bwana ameniambia hivi na hivi, andika. Usipuuze ujumbe wa Mungu. Usipuuze neno la Mungu. Kuwa na daftari lako la ndoto itakusaidia. Ambazo usielewe, njoo utapata msaada. Bwana asifiwe sana. Mungu husema mara moja, lakini watu hawajali. Andika. Kuna ujumbe gani Mungu ameniambia? Wapi nimepungua? Inakuonesha kiroho naendeleje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaka tu nikutie moyo, huo sio ujumbe wangu, lakini nataka nikwambie, unataka kiroho chako kiwe lazima Biblia, nunua Biblia, kuwa na notebook yako, sio daftari, notebook nzuri za kufanya hata kama unataka uwashe nini? Mkaa umeishiwa vya kuwashia, huwezi kuchana. Notebook yako safi, 5,000 nzuri, 10,000, 20, nunua Biblia yako, notebook yako, tenzi yako, amen, na peni zako. Unaona, yaani huyo ndio Mkristo anayejielewa. Ni Jumatano, ni Jumanne, ni wapi? Viko hapa. Kaangalia kwa wamama, lakini hapa mnajitahidi. Angalia pushi za wamama zimejaa humu ndani. Biblia haimo. Biblia humo. Amen. Notebook yako humo. Lakini huko kwa dada unatembea, unasikia Mungu anazungumza na wewe kitu. Unachukua notebook yako, unaandika. Amen. Hey, Mungu anasema wakati wote. Kwa usipuuze maono, usipuuze ujumbe wa Mungu. Sasa ni wakati wa kwenda kujifunza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tutajifunza kutoka kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 unasema UPOLE WENU NA UJULIKANE NA WATU WOTE. Ndio andiko ambao tutajifunza Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 5. Kwa neno dogo, lakini kuna kitu Mungu anataka kusema na mtu hapa. Mkini la kwako lilikuwa ni kipindi cha kwanza, na sasa ni la mtu mwingine. Nataka kutia moyo, zungumza nawe kwa habari ya upole, muhimu wa upole, faida za upole. Yesu aliposema hapa, hebu tufungue wote, tumepata. Tufungue wote, alafu kati mhubiri anasoma na wewe unafuatisha nyuma. Ikiwa umekosea, Yesu kumwambia hapana, hapo umekosea. Hata kama wewe usomi, wakisema kitabu, nenda kwenye kitabu hapo. Kuna kitu unaona unakipata unaposoma mwenyewe pia, kata nasoma unafuatisha, kuna vitu unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu anaweza kaanza 4 lakini nataka mstari wa 5 ili tupate kitu hapo. Soma.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema UPOLE WENU NA UJULIKANE NA WATU WOTE.
Bwana yu karibu.
Soma vizuri.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 5, upole wangu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Tuseme wote kwa sauti.
Upole wangu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Upole wangu na ujulikane na watu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu karibu. Bwana anatutaka, anatuhimiza, anatuagiza upole wako na ujulikane na watu. Geukia mwenzio, upole wako unajulikana mpaka wapi? Kwa makundi gani? Kwa watoto wako tu? Kwa mume wako tu? Kazini hawakujui kama mpole, mtaani hawajui, ila kanisani hapa wote ni wapole. Bwana sio mchungaji. Ngine mpaka chini, mpaka afike mpaka chini kabisa. Wakati wa amani, si ndio? Amen. Amen. Wakati baba amekuja na fuko au na ufunguo wa gari anakuletea, baba jamani. Eh? Akija na mlango, akiingia na mlango akaukuta huko ndani, upole umekatika, unakuwa sio wewe, ni watu wawili tofauti. Aliyeacha hela mama natoka mkaisha mshiko pa ukiziangalia hivyo vikitu hapo pole. Hello baby, jamani umeshulani, kazini jamani, hujanipigia simu leo, umekula nini? Zinakuwa nyingi, si ndio? Kwa sababu kuna mzigo. Sasa unafika pale hamna kichwa. Alafu Mungu anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Watu wote wataujua upole wako. Ni wakati unapita kwenye kipindi kigumu, wakati wa jaribu, yuko mtu amekuchokonoa, amekuumiza, umekasirika, umeumizwa, alafu neno linasema furahini katika Bwana siku tena, nasema alafu akimaliza hapa anasema na upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana anatuagiza, sema ni agizo la Bwana. Mungu anakutaka kwamba upole wako kama ulivyo kanisani na uweza kuongea na mtu hata akikukanyaga kidogo, oh jamani, kwa samahani, unatoka tu vizuri tu. Wakati amekukanyaga kidogo, jamani, umenikanyaga upole, asante. Ndio. Unakuta mtu ndo amekamata kabisa. Sasa yeye wakati unasukuma ile unaniumiza, upole wako utaonekana. Jifikirie wakati ulichokuwa unakitaka umekikosa, wakati umeonewa, ameinuka bosi, ameinuka mume wako, ameinuka baba yako, ameinuka jirani yako, amekuonea, alafu anakuonea, alafu amekuonea, mtoto wako amepigwa, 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 alafu unatokea unamkuta anapigwa, analia. Hapo sasa upole wenu na ujulikane na watu.
Kaka. Natoka kazini nakuta we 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 we. Alafu ndo unaingia mama. Sikia tu. Alafu wakati nikata andiko nasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Hapo vipi? Sio wakati wa amani, sio wakati wa furaha. Watu wengi huonyesha upole wakati wa furaha. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini siku zote, hata wakati wa ubaya, hata wakati wa tabu, hata wakati wa shida. Neno linatuambia tufurahi, na si kufurahi tu, na hata huo upole ujulikane na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha utakatifu, kipimo cha wokovu wako, upole wako, ikiwa ni mpole na ujulikane na watu, ujulikane. Mungu anataka upole wako, wokovu wako, wema wako, uzuri wako, uaminifu wako, utu wako, ujulikane. Wasema hakika huyu mwanamke ni mvumilivu, mimi nisingeweza, mimi nisingeweza. Anaopitia mimi nisingeweza. Sio watu wanasemaga hivyo, oh, hawajaisema. Hey, mimi nisingeweza. Wewe, nisingeweza. Nisingeweza. Ni kweli usingeweza. Si kwamba yeye anajilazimisha, kaamua tu. Anaumia kama unavyoumia. Ila kwa sababu kuna kitu anakilinda. Haleluya. Si kwamba hawezi kuongea, si kwamba hawezi kuondoka, si kwamba hawezi kutoka, kwamba wewe unatoka na mimi ngoja nitoke sasa ili nikuoneshe. Sifikiri wewe, usifikiri wewe. Si kwamba hawezi, ni kwa sababu kuna andiko, kuna neno la Bwana, kuna sheria ya Bwana imekaa mbele yake, inamwambia upole wako na ujulikane na mawifi zako, na ujulikane na mashemeji zako, na ujulikane na wakwe zako, na ujulikane na majirani zako, na mwenye nyumba wako, na bosi wako, na wafanyakazi wako. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Upole tulionao Bwana anatarajia ujulikane na watu wote. Ndio kile ndio nasikia upole ulionao wakati umekaa kanisani, Mungu anatarajia ujulikane na watu, mme wako aujue. Amen. Wafanyakazi wako ujue, majirani zako waujue upole wako. Lakini wengi upole unajulikana na mchungaji. Si ndio? Ndio inasema Biblia, kwa upole wako ujulikane na mchungaji. Unasoma Biblia gani? Eh? Wakati mko wenyewe huko mnaparulana. Andiko linakuja upole wako na ujulikane. Maana hauwezi kuona mpaka sio kama unajua, hauwezi kuona wewe ni mpole, ni mpaka nitokee jambo fulani ndio utafahamika wewe nini. Wewe kusema huyo mtu ana msamaha wakati hujaikosewa. Amen. Ni rahisi kuhubiri msamaha kwa sababu hujawahi kukosewa. Amen. Rahisi kusema upendo, rahisi kusema samehe, hujawahi kusamehe. Sasa watu kwa kweli msamaha ni pale unapokosewa ndipo msamaha wako unajulikana. Sasa upendo uko ndani yako, kuna upole ambao sisi hatuujui kama upo. Amen. Wewe umekaa tu ni mkimya. Sasa tunataka siku uanze kujulikana sasa, uanze kuonekana sasa. Ni kama matunda ya Roho. Upendo lazima ujulikane na watu wote.
Ikiwa kuna mtu nimemwibia, maanake uaminifu wako ujulikane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongelee hivi. Upole ni nini sasa kibibilia? Upole ni nini kibibilia? Upole ni nini kibibilia? Yuko mtu anashindana na Mungu wetu. Umeona? Wakati wa nani anaweka. Sasa nataka atuoneshe kwamba je, si ndio? Anatupima. Si ndio? Hamna shida. Jambo la kwanza, kutii na kukubali kuongezeka katika mapenzi ya Mungu. Kutii na kukubali kuongezeka katika mapenzi yote ya Mungu. Kutii na kukubali kuongezeka katika mapenzi yote ya Mungu. Kutii na kukubali kuongezeka katika mapenzi yote ya Mungu. Katika mapenzi yote ya Mungu. Lazima tushughulike na hiyo roho. Kutii ni kukubali kuongezeka katika mapenzi yote ya Mungu. Katika mapenzi yote ya Mungu. Katika mapenzi yote ya Mungu. Tuangalie Hesabu 12:3. Hesabu 12:3.
Kitabu cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 3, Biblia inasema, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa katika uso wa nini? Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Aliongezeka katika mapenzi ya Mungu. Kwa kadri unavyoongezeka ndani yako kufanya mapenzi ya Mungu, ndivyo ambavyo ndani yako ule roho ya upole inaumbika. Amen. Ule utii wa kumpenda na kumheshimu Mungu unakuja pale mtu anapoongezeka katika mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ndani yako kunazalisha tunda la Roho. Bwana asifiwe. Anasema huyo Musa huyo mtu Musa, binadamu huyo, alikuwa mpole kuliko binadamu wote duniani. Kwa nini? Huyu Musa huyo alikuwa ni mtu anayempenda Mungu, alikuwa ni mtu aliyejitoa kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata Miriam alipoinuka kusema, alipoinuka kumsimanga, Mungu akasema kama kuna mtu duniani anamheshimu ni Musa. Wewe nitasema naye kwa ndoto, lakini yeye ataniona uso. Kwa nini hutahitaji kupambana? Unajua mtu mpole hapigani. Hata wakati amekasirika mtu, tasikia nisamehe. Amen. Nihurumie. Nimekukosea, nisamehe. Alafu anamwacha Mungu amtetee. Mtu mpole hajitetei, anamwacha Mungu amtetee. Wakati hao wanaongea Miriam na kaka yake Musa kwamba haiwezekani, mbona nimeoa mke mwingine? Musa hakujibu. Alikuja kutokea ni Mungu anaanza kusema katika wanadamu wote duniani hakuna aliye mpole kama Musa, na kama nitaongea na mtu nabii, nitaongea naye kwa ndoto, nitaongea naye kwa maono, lakini sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Yeye ataniona uso, nitaongea ana kwa ana. Haleluya! Nini? Alijinyenyekeza kwa Mungu kiasi kwamba alikuwa hawezi kupambana. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mwache Mungu akupiganie. Mwache Mungu akushindie. Kuwa mpole. Wakati vita imeinuka, wakati Ghadhabu imeinuka ndani yako, nyenyekea. Ogopa kumtenda Mungu dhambi. Nikigombana hapa nitaitukanisha jina la Kristo. Maanake mtu anayefanya mapenzi ya Mungu hawezi kuvua nguo. Umenionea kila siku, nafikiri siwezi, akafunga kanga. Sasa ndio utaona sasa, utajua kama mimi nani sasa. Unafikiri unakuwa ujinga, unakuwa sio ujinga babu wewe, babu wewe unakuwa sio ujinga. Utanitambua leo na kuambia naenda kutukana. Sasa unasikana hapo mbele za watu kama umeonewa. Upole wako unajulikana na watu. Wakati mmeweka maji, amekuja ndoo zako umekinga, anatoa huko. Alafu anakusubiria. Unasubiri utoe ndoo, alafu unafika unaangalia, unachukua ndoo zako unarudi nyumbani. Kwani ukilala bila kuoga dhambi? Kuepusha nini? Mwache mwenye nguvu nini? Sina nguvu yeye. Kama umewahi na anajua umewahi, anakuja anaondoa ndoo zako, anaweka huko, alafu anaweka za kwake, alafu anakusubiria hivi. Wakati anafika anakuja, UPOLE WENU. Watu wanaangalia atafanya, alafu unafika unachukua ndoo narudi nyumbani. UPOLE WENU NA UJULIKANE na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Wakati mshindana mnapigana, parapanda inalia, unaachwa kwa sababu ya maji, unaachwa kwa sababu ya kufagia. Kila siku nafagia mimi tu, yaani nyinyi zamu yenu, zamu kama wewe waone, wewe si unaona kuoga huko, hawawezi kafagia mwenyewe kwa faida yako na watoto wako. Ni kwa sababu nataka uoneshe wewe una nguvu, haiwezekani. Mimi nafagia wiki hii na nyinyi wiki yenu. Wewe sio mlokole. Walokole hatupigane hivyo. Haleluya. Walokole tunasema acha nifagie tena, acha nifagie tena. Hata kama ni siku utafagia. Ina ulokole ni jinga. Hivi ulokole ni ujinga. Yaani wanakuonea tu wanakuonea. Waambie hapana, mimi sio mjinga. Kwa ndani yangu ninaye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye atanipigania. Siwezi kupigana watu kwa sababu ya 2000 na konda. Sogea. Sogea. Fanya gari yako hiyo ukitaka nunue yako. Wewe sogea tu banana, wewe banana tu. Sasa ndio maisha ya Mungu. Wewe nionage tu. Sogea maisha ya lakini tufanye sasa. Anakubana huko na sogea, wewe sogea mpo. Wacha hapo. Wagombane wengine, sio wewe mlokole. Na sio tukawa tumekaa na mama. Konda, konda ilikuwa yule. Mimi mtumishi. Halo. Halo. Na unasikia una haraka ya kwenda, alafu amekaa pale kituoni, yani haendi gari na wewe konda vipi wewe konda? Kwani wewe anaangalia. Kumbe na shetani kutafuta kupigana ni ujileta akupe mmoja ukasirike, maana kugombana hapa wewe kama tu hapa. Hapo mchungaji amekuwa Tyson. Kisha kwani ukishuka na hata kama ushuka na hata upande nini nao wapi? Ugonjwa wako upande au upande bajaji au upande pikipiki, nasema kama kanunue yako. Hii biashara hii. Hii biashara hii. Hiyo watu wengine wao anakupandisha hasira ili tu uzungumze. Sasa wakati anaongea maneno ya kuumiza, ndipo ambapo Mithali 15:1 soma hapo. Wakati umeinuliwa, wakati umeonewa, unataka uonekane kama Musa. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye rais wa wakati huo, tuseme anawaongoza watu mamilioni, alafu wanainuka watu wanaanza kuchochea ghadhabu ndani yake. Lione umeona mwanamke si nini? Yeye akawa mpole. Nini alifuata Mithali 15:1, soma.
Mithali 15:1.
Sikia.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Jawabu la nini? Ugeuza nini? Ugeuza nini? Ugeuza nini? Mama mwenzio, upole ni dawa ya hasira, sio kununa.
Napita pita unasemaje? Utafikiri nani kama unapita huko jikoni umerudi lakini wewe neno liumizalo chochote nini? Kwa hasira fanya nini? Mwenyewe unafanya nini? Unafikiri unajitetea kama unafanya nini? Wakati unajitetea unanionea, unanionea, unanionea nini? Unanionea. Wakati unaona unanionea, unafanya nini? Neno liumizalo chochote nini? Bali upole ugeuza nini? Yaani kama mtu amekuja wewe mwanamke gani? Ndio maana sikupendi. Halo. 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 Mama mmoja Singida nampenda sana, mpaka ushuhuda wake. Kana muda anampiga. Kila siku anapiga. Piga. Sio kaya kama ubebe vitu vyako uondoke humu ndani. Toka humu ndani. Chukua vyote sitaki. Kwa mlokole ndio tangu umeokoka umekuwa mbaya mbaya tu. Wakati amelala kaita bajaji. Ndio msensi mlevi. Wakabeba kwenye bajaji mpaka nyumbani. Baba kalala. Ukata asubuhi. Kwangu yule kwako nakujua. Yuko wapi? Asema nje yuko nje nafagia. Chunguza. Natokeje kwa ndio nini? Ndio nini? Niambie niondoke na chukua vitu vyako. Mimi nimechukua ninachokipenda. Sasa chukua vyote uende wapi? Nimechukua ninachokipenda. Kwa nini hivyo ulikuwa unamaanisha? Kwa nini ulikuwa unamaanisha? Wewe sio ndio nimechukua tu vyote uondoke. Nimechukua ninachokipenda kuja nyumbani. Sasa mambo gani? Natokeje? Kwa wako, mama wako, wa baba hawanyenge kaja usiku anatokeje? Mama ndo ana taarifa, baba hajui chochote. Kuna mzigo bado. Lazima akae huko uvunguni mpaka usiku. Usiku ndaondoka mfunika kanga. Akamtafuta Mungu wake. Haleluya. Kama nasema niondoke, niondoke ninachokipenda. Amen. Sio vitu, kama vitu vyako ondoke. Nimebeba mzigo wangu ndo nakupenda. Sio vitu. Upole wake umejulikana na watu kwa sababu Bwana yupo karibu. Anachosema upole, wakati umeonewa, wakati umekasirishwa, usianze kugombana, kutukana, wakati umeanza ushetani na kutafuta hata kuingia mbinguni. Ile siku ndio umekasirika, mtu amekukasirisha, ndio umeanza hey, nione kwanza, nione sura lako, pua lako kubwa, afu nakimbia huko, lione, ndio maana lione, lione, wakati lione lione, mara hapana, unafanya nini? Sasa lione lione, mama fulani ameondoka, ameondoka, mara ameondoka. Andiko, UPOLE WENU NA UJULIKANE NA WATU. Kwa nini? Kwa sababu Bwana, si kama naongea na mtu hapa, Bwana yupo karibu kurudi. Mpendwa, Bwana akupe kuona neema. Huu si wakati wa kugombana, huu si wakati wa kuchukiana, huu si wakati wa kuwekeana visasi, huu si wakati, maana Bwana yu karibu kurudi kuichukua kanisa lake. Huu ni wakati wa kuachilia aliyekukosea, ni wakati wa kumwambia Baba, nimekusamehe, nimekusamehe kabisa. Mwachilie, mtamkie, mwambie nimekusamehe. Si wakati wa kubeba vitu moyoni, si wakati wa kuweka visasi, si wakati wa kuchukiana. Huu ni wakati wa kutengeneza, huu ni wakati wa kutafuta amani na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Umembeba yeye, yuko huko anakula kitimoto chake, saa ngapi usiku hajarudi.
Omba, jiombee nafsi yako, Mungu amsaidie amwokoe. Sio wakati wa kuchukiana, wapendwa. Naongea na mtu hapa, ni wakati wa kusamehe. Sio wakati kuweka vitu kama kuna watu hujawasamehe, wasamehe. Tamkia neno kuwasamehe na kusamehe kabisa, haijalishi alikuumiza kiasi gani. Nenda katafute amani, tafuta amani, tafuta amani. Si wakati wa kuchukiana, si wakati wa kuchochea ghadhabu. Upole ugeuza hasira. Hii ndio dawa Bwana amesema. Hata mtu kama amechukia ni bosi, katika ile umefanya hujafanya, nyenyekea, tafuta amani. Wakati hii bahari imetulia, ndio nenda na mtubi wako, mwambie mume wangu, ni kweli kabisa ulikasirika, najua ulikasirika. Baada ya mwezi, wakati mna furaha, mwambie nishukuru, nilikubali, lakini ilikuwa moja, ilikuwa mbili, ilikuwa tatu. Ukiongea hapa imeisha. Unasikia haya? Unataka naye akwambie nimekosa. Sema sema nimekosa. Message sema. Umeongea hapo unatafuta mambo mengine, kama unaongea unajua habari imefanya. Upole wako ujulikane na watoto wako. Wakati baba ameinuka amekuwa mkali kwako, anasikia tunaye mama, tunaye, haleluya, tunaye dada. Watu wanaona, lakini si tu wakati wa furaha. Huyu ijulikane, huyu Musa alikuwa ni mpole. Kutii ni kukubali kuongezeka katika mapenzi yote ya Mungu. Ndicho alichofanya Musa. Hata walipoinuka ndugu zake kumnenea mabaya, pamoja na kwamba ni kiongozi, pamoja na kwamba ana nguvu, unaweza kufanya lolote, anakufanya chochote, wewe ndio bosi anakuonea, anafanya lolote, lakini katika maamuzi yako, upole wako na ujulikane na watu wote pale kazini, wote pale mtaani, wote kwenye eneo lako unalokaa, wataka wauone upole wako. Hao ndugu zako wanaokusimanga, wanaokuonea, wanaokusema vibaya, hao anasema upole wako ujulikane na watu. Au kasema waliookoka, na nimesema hapa, amesema upole wako ujulikane na walokole tu, ndio amesema hapa. Yesu akasema ukiwasalimia unaowajua unapata thawabu gani? Ukiwaamkia unaowajua unapata thawabu gani? Ukiwapisha kwenye kitu unaowajua unapata thawabu gani? Mkaa kwenye kiti toka Mwenge, mchungaji anapandia Afrikana. Mchungaji, njoo kae, kuna mzee ametoka Mwenge amefanya mchungaji afu baba mwingine mwanzo sasa siku hizi kama mchungaji wako akifika kwenye gari unaweza ukasimama, kwani yule aliyesimama mkubwa kukuzidi wewe? Kama baba yako angeweza kunisimamia wewe ulipokaa, kwa nini huyo asimsimamie? Maana kama kwenye daladala wote hawana utu, mama mjamzito ana mimba, umekazana vinafunzi vinafanya kama tumeshinda sinzia Mwenge anashuka Mwenge, kama sinzia yake kutoka tumetoka kule, anaona ile roho ya kujifanya mbele nini, amesinzia aone wakubwa. Unawaambiaje kwamba wewe umeokoka? Vipi ukifanya jema kwenye daladala alafu hakika mtoto au mtoto anasali wapi? Unasali wapi wewe? Mchungaji wako nani? Nimewafundisha utu, nimewafundisha wema, nimewafundisha unyenyekevu, nimewafundisha uvumilivu. Wasema hebu tuambie, nipeleke kwa huyo mchungaji wako. Huyo mchungaji wako tangu ulipokaa pale, mke wangu umebadilika, au kwa vile ulivyokuwa. Watu waseme mama umebadilika. Hivi ndivyo Mungu anataka watu waliokuzunguka waseme, tangu ulipojiunga, tangu ulipookoka, tunaona badiliko, watu wote waone. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, upole maana yake nini? Kibibilia, kuwa mwema kwa wengine. Kuwa mwema kwa wengine. Kuwa mwema kwa wengine. Lazima uoneshe wema. Nadhihirisha upole wako, wema wako.
Siri ya upole kibibilia ni kuwa wema kwa wengine, kuwa mwema. Onyesha wema wako kwa watu wengine, onyesha uzuri wako, onyesha wokovu wako, kuwa wema, onyesha wema wako wakati watu wana tabu, watu wamewapita, lakini wao ukimwona unasema hapana. Unakuta hata kama ni kichaa, mada umemuona unaweza kumsaidia, anapita naomba, wewe umekaa sehemu unakunywa chai, aidha ni kwenye mgahawa au hotelini, anatokea mtu anaomba, naomba, wanamfukuza, unaangalia, anapita kwenye matunda barabarani hapo, anachukua mtu anamfukuza, wewe unapita unamwangalia tu, mwambie hapana, njoo, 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 chukua 10, chukua 1000 yako mpe, achukue, bebe, watu waone, hata kama hata kushukuru huyu, lakini wale waliokuzunguka watasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Watu wanapita kando, walokole walipita kando, wachungaji walipita kando, wainjilisti walipita kando, manabii walipita kando, akatokea Msamaria. Rafiki yangu ni yupi? Yupi aliye mwema? Rafiki akasema, alitokea mtu mmoja alikuwa anasafiri, wanyang'anyi wakamkuta njiani, wakampiga. Walipompiga kwa mawe akapata jeraha, akazimia. Anasema kuhani, sema kuhani. Alipomuona shindwa ibilisi, shindwa shetani, sema muokoke hutaki. Mwalimu naye kumuona, Anafundisha wanangu hizi mbaya jamani. Wanafikiri aliyepigwa ni mwizi, kumbe ni mpita njia kama yeye. Akakutana nini? Wote wakapita nini? Akatokea Msamaria. Sema Msamaria. Yamkini hata kanisani anaenda kwa mwaka mara moja, lakini ndani yake amefundishwa upole. Kwa sura ya nje kuhani anaonekana anaenda mbinguni na yule Msamaria anaenda jehanamu, lakini Yesu alitoa nani rafiki yake? Nani mwema hapo? Sasa mzee kwa kweli ni yule aliyemsaidia. Alipofika akamfuta majeraha, akampakiza kwenye punda wake, yeye akashuka chini na akamwambia, yeye akaanza kutembea kwa miguu, amemuongoza na punda wake. Akafika mahali kwenye nyumba ya mahali kwenye zahanati, sema zahanati, sema zahanati. Zamani inaitwa nyumba ya nini? Ya wageni. Akafika pale akasema, naomba mumhudumie, gharama zote nitalipa, nina sehemu naenda, nikitoka huko nitarudi kulipa. Afu Yesu akamuuliza, katika hao watatu nani aliye mwema? Kuhani, prophet, so and so. Tuna majina makubwa, prophet, sijui kuhani, si doctor, professor na doctor. Siku hizi bana hatari, professor, sijui doctor, sijui archbishop, sijui yaani ana makanisa mawili archbishop. Na siku hizi wenyewe wanavaa kama mapapa papa. Mapapa wengi zaidi, wanapenda kumvaa mapapa, na wenyewe wanatamani wawe kama mapapa. Sasa angalia anachokifanya. Kawaangalia akisema kuhubiri. Anaweza akafundisha haya, lakini je, upendo wako unajulikana watu wote? Kama unaweza ukapita kwa wapita kando, umetoka kanisa hilo hilo, unapita njia hiyo hiyo na gari, alafu unafika kwenye mama watu amebeba mtoto mgongoni, yeye kwenye kiyoyozi tu, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Anawapita kama hawaoni. Alafu ndani anaimba nimemwona nani? Nimemwona ni Bwana kweli. Mama amebeba mtoto mgongoni, jasho inamtoka na kwa mguu anapita njia hiyo, anaenda na kwenda. Alafu kule alikuwa mzee wa kanisa, tangaza matangazo madhabahuni. Hello. Wokovu ndio nasema hivyo. Wokovu ndio nasema hivyo. Ndio nasema hivyo. Ndio nasema hivyo. Nazungumza na wewe, upole wako unaonekana watu wote. Upole ni kufanya wema kwa watu wote. Onyesha wema wako. Nasema nilikuwa kuhubiri. Nikahubiri kwa habari ya utu. Kuhubiri kwa habari ya kutokuonea wafanyakazi. Kumbe askofu wa pale ndio kazi yake.
Halo, na kazi akikaa hapa ng'ombe wa wakulima, ikifika mwezi anafukuza, mtafutia sababu kama miezi mitatu sita, anafukuza bila kumlipa. Ana sababu tu ya kukosa kosa na unatimua na yeye zote hamna kumpa. Sasa ni wokovu na kweli. Watu wanasema nini huko nje? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Unataka kwenda mbinguni? Bwana yu karibu kurudi. Usimwone mtu. Usimwone mtu kwa sababu wewe ni mkubwa. Usimwone mtu. Upole wako ujulikane na watu wote, hao walio wakubwa na hao walio wadogo, hao walio masikini, hao mafukara, hao wanaona hawana mtetezi. Mungu anasema upole wako ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu kurudi, yuko malangoni na kutazama, anakuona unapoenda barabarani, anakuona unapoenda huko. Bahati mbaya unauza nyanya, katokea mtu kagonga, bahati mbaya imemwagika. Ha, ha. Ha! Lipa, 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 nakwambia utalipa, utalipa. Baba watu na Msukuma, utalipa, nakwambia utalipa mji wangu, utalipa mji wangu. Sema sina, basi mbali, samehe, sina. Utalipa, usikubali. Lokole kanisani, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Sasa hapa, sasa hapa, sasa hapa, hapa, bahati mbaya hapa, uji wako unauza umemwagwa hapo hapo, biashara yako imemwagwa, imegongwa na bodaboda kwa bahati mbaya, hapo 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 hapo. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Mungu anatutaka hata katika wakati mgumu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, Mungu alisaidie kanisa lake. Upole wetu ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Saa usiyozani atarudi. Wengi tutaachwa kwa vitu vidogo, utaachwa sababu umesemwa, utaachwa umepokea taarifa mbaya. Upole wako hujajulikana na watu wote. Kama watu wanakufahamu kwa lugha nyingine, anza kubadilika leo. Onyesha upole wako kwa watu. Mwambie Yesu, niumbie roho ya upole. Siwezi Bwana, siwezi kuvumiliana, siwezi, niumbie moyo wa upole, kwa sababu utaniacha nikiendelea na roho hii ya kung'ang'ania vitu mpaka imekuwa ni king'ang'anizi, hauna dogo. Mtu akikosea kumsema basi acha. Unaandika asubuhi, mi chupa yangu, chupa yangu, umeunguza nyama, utafikiri nyama unakula nyama, umeunguza nyama, mbona unaunguzaga na wewe kama ukizungumza mtu akakuelewa, acha hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezekano kalipe, kanunue kingine, na maisha hii ni vya duniani vya kupita. Hata umekuwa na vitu vyote duniani, hautaenda mbinguni. Ukifa unaviacha vyote, hizo hela, hizo nyumba, vyote utaviacha. Utu wako ni wa thamani kuliko nyumba, kuliko fedha. Kuwa binadamu, kuwa mtu ambaye upole wako unajulikana, maana hivyo unavyoving'ang'ania na kuvishindia utaviacha, utaenda mwenyewe pale. Bahati mbaya tu mama anapiga pasi, nguo imeshika, na nguo yako ndio hiyo hiyo nzuri. Hey! Na ibada na nguo. Unaniona wewe? Mungu atusaidie. Maana ya tatu, kuvumilia pale unapotendewa mabaya. Petro wa kwanza 2:23. Kuvumilia pale unapotendewa mabaya. Kuvumilia pale unapotendewa mabaya. Petro wa kwanza 2:23. Wakati umetendewa mabaya, unapovumilia unaonyesha upole wako kwa watu. Usome.
Kitabu cha Petro mstari wa 23 na sura ya pili. Biblia inasema, Hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Rudia tena. Napenda hiyo. Haleluya.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Alipofanya nini? Hakurudisha nini? Ndio kama vipi wenzangu, wewe ukitukana unafanyaje? Jana mtu wenyewe baya. Jiangalie huko. Na kwani wewe, wewe miguu yako, wewe miguu yako, wewe miguu yako. Wewe miguu yako wewe. Umejiona wewe ulivyo? Ndio nilivyoambiwa hivi. Ambiwa asante na ubaya wangu nilichagua. Nisikia fahari. Yamkini singepata mtu kama wewe. Haleluya. Ambaye uliona ubaya wangu na ukanipenda. Si nzuri hiyo? Au kanyamaza nini? Sijui anayeambiwa unamfahamu. Huyu anayetukana ni Mungu, sema Mungu. Ambaye sijui akifanya, yani kuangalia tu unaweza ukayeyuka, ukatanga umeyeyuka, haupo, umerudiwa, umekuwa jiwe, umekuwa kenge, umekuwa mbuzi. Huyu mwenye uwezo huo ndiye anatukanwa, alafu baada ya kufanya lolote, si kwamba ameiba, alipotukanwa hakurudisha matukano. Ndio anasema unamfahamu anayeambiwa habari hiyo. Mmesema Yesu, mmesema Mungu. Unapozungumza Yesu, zungumzia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye alipotukanwa, ndiye alipotemewa mate, ndiye alipodharauliwa. Wewe unamwabudu Mungu yupi? Kama unajua kuongea sana. Kwa unaweza ukajitetea. Malizia hiyo story. Alipotukanwa hakurudisha, eh? Sikia. Eh?
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
23 hiyo.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Hakurudisha nini?
Matukano.
Ehe.
Alipoteswa hakuogofya.
Kuogopa maana yake nini? Hivyo kuna nani mimi? Kuna nini kumaliza? Tishia. Unanijua mimi? Mimi dada nataka kujua. Hivi unanijua mimi nani? Hivi unanijua mimi nani? Kama tafuta. Unanijua mimi nani? Unanijua mimi nani? Wewe unanijua mimi nani? Kijana. Oho, taratibu. Taratibu kijana. Unajua mimi nani wewe? Yeye alipotukanwa hakuogofya. Amen. Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Kuna wakati ukisoma habari kitabu cha Yohana au unasikia Waisraeli wanapojibishana Yesu, bado kuna wakati natamani niache kusoma. Yaani una mtu anapoongea lakini yeye wala wakamtemea mate. Nani amekupiga? Nani amekupiga? Habili. Nani amekupiga?
Alinyamaza. Wanangu, Yesu karibu wote. Unapotukana usirudishe kutukana. Ushinde ubaya kwa wema, usishinde na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Usijibishane watu kwa sababu Bwana yuko karibu. Hata kama unaona unaonewa, tafuta mema. Ubaya unashindwa kwa wema. Tafuta mema, wewe mfanyie mema tu. Tafuta mema, mfanyie. Ubaya utaondoka. Lakini Mithali anasema ukishindwa na ubaya, ubaya hautaondoka nyumbani mwako. Kwa nini ubaya umekaa nyumbani mwako? Kwa sababu umeshindwa na ubaya na unafanya ubaya. Ukifanya ubaya, ubaya hauondoki. Ubaya unaondolewa kwa wema. Halo, ubaya hauondolewi kwa ubaya, ubaya unaondolewa kwa wema. Kwa hiyo anasema yeye alipotukanwa, yeye aliposemwa, yeye aliposingiziwa, wala hakuogofya kwa sababu mimi ni Mungu, basi kumjua mimi ni Mungu, akaanza kuogofya, bado alinyamaza kimya, bado alikaa kimya, alikuwa ni mpole, alikuwa ni mnyenyekevu. Nasema upole wakati wa mabaya, unapotendewa mabaya, onyesha upole wako. Wakati wa majaribu, wakati unaonyesha ubaya na mume wako, ubaya na bosi wako, na rafiki yako mpendwa, na jirani yako mpendwa, anapofanya ubaya, wewe muoneshe wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, kupenda amani na utulivu. Upole unapenda amani na utulivu. Pole kwa Biblia maana yake ni mtu anayependa amani na utulivu. Tito 3:2. Penda amani na utulivu. Penda amani na utulivu.
Kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa 2. Tito 3:2. Wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote.
Wasimtukane nani? Mtu yeyote. Wasiwe wa nini? Wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu. Kumbe lazima uoneshe upole wote, upole wako kwa watu. Wasiwe wagomvi, bali wawe wema, wakionyesha upole. Upole unaoneshwa. Upole ni vazi. Wokovu wako unaoneshwa. Udhihirishe wokovu wako kwa watu. Ukiwa kule mtaani ambapo hawamjui Mungu, eneo lako la biashara, wakati watu wanagombana, wakati watu wanatukanana, wewe uliokoka onyesha upole wako kwa watu wote. Ndicho ninachowafundisha, ndicho ninachokihubiri, ndicho Mungu anataka tukifanye. Sisi kama watoto wa Mungu tunaweza tumeenda kanisani, tuoneshe upole kwa watu wote. Baba kwa watoto wake onyesha upole. Mama kwa watoto wake onyesha upole. Onyesha wema wako, wokovu wako. Nataka niongee faida za upole. Ongea tu maandiko machache. Zaburi 25:9. Faida za upole. Faida za upole. 25:9 Zaburi.
Biblia inasema wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake.
Rudia tena.
Zaburi.
25:9. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake.
Yao tu. Unataka Mungu akufundishe, akuongoze kwenye hukumu ya haki? Ni wale wenye upole, sio wenye viburi, wanaojiona wanaweza kila kitu, wanajua kila kitu. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Unataka Bwana akufundishe kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, Mungu akufundishe. Wenye upole Bwana atawafundisha njia zake, atawafundisha wema wake, atawafundisha ukarimu wake, uzuri wake, atawaongoza salama katika hukumu. Ni wenye upole, wenye upole watairithi nchi. Shamesema pale. Sasa unataka wewe Mungu akufundishe njia zake, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu. Hiyo ndio faida ya kuwa mpole. Wajuaji mara nyingi wamekosa vitu vingi. Amen. Sababu alifanya watu wanamwacha, lakini wapole wamepata faida nyingi sana. Nataka faida nyingi kwa watu, Bwana akuumbie roho ya upole. Kwamba Mungu akupe upole kwenye ndoa yako. Kuna faida, utafurahia mafanikio. Utaona hujawahi kupigwa, hujawahi kufanya vitu vibaya kwa sababu ya upole wako. Lakini kwa kujua na kufahamu na kujua kuongea, utaharibu maisha yako. Utaharibu hatima za watu, utagombana watu kwa sababu ya kutaka kila kitu, yani kila kitu, kila kitu ngenge ngenge ngenge, kila kitu. Kuna mambo ya kuongea, kuna mahali pa kunyamaza, kuna mahali pa kusema, kuna mahali pa kushauri. Kila jambo lifanyike kwa utaratibu. Kwa hawa wapole Mungu atawaongoza, lakini atawafundisha njia zake. Pigia Yesu makofi. Haya, tuangalie pale pia Zaburi 147:6. Zaburi 147:6.
Biblia inasema Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri.
Bwana huwategemeza nini? Lakini huwaangusha nini? Kwa Bwana anawategemeza. Maana yake kutegemeza ni kwamba hata wakati umechoka, hata wakati umekata tamaa, wakati hauna nguvu. Kule kwetu tunalima migomba, mgomba ambao umetoa ndizi kubwa, mwenye shamba anaenda anakata mti, alafu anachukua ana halo, kwa sababu una faida. Halo, lakini kadhaa kamkungu michana miwili, nani utamkuta amechukua mti wake anaweka pale likubwa, afu limezaa kamkungu kachane kamoja. Sisi kwetu kule kwa watu wa ng'ombe na ng'ombe migomba ya namna hiyo, hebu kata ule pale, lakini mgomba umezaa, sema umezaa ndizi kubwa, pale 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 kuna faida. Kwa Mungu wa pole anawategemeza kwa sababu wana faida kwenye ufalme wake, wanamdhihirisha Mungu. Kwa Mungu anatukuza kupitia wewe, Mungu anasema vizuri kupitia wewe. Kwa sababu hiyo Mungu atakutegemeza kwa sababu anapata faida. Halo, halo, huwezi kutegemeza kitu ambacho hamna faida. Hata kuku anataka mayai, anakunywa mwenyewe. Anataka mayai, anakunywa mwenyewe. Ameataga anataga yote yanafubaa. Akija mgeni wa kwanza kushika ni upi?
Huyo huyo.
Wa kwanza kushika ni upi?
Huyo huyo mla mayai.
Kamata yule mwekundu yule. Mwekundu yule kamata, kamata. Hapo kwanza kamata. Maana haina nini? Faida. Sasa wewe unataka nasema wenye upole Bwana huwategemeza, kwa sababu upole unaleta faida kwenye ufalme. Wakati watu wote wanajua ya kwamba huyu mama, hakika mama huyu ameokoka, hakika binti huyu anaokoka, binti ana Mungu wa kweli. Wakati Mungu anajivunia wewe, anatukuza kupitia wewe, hata acha uanguke, hata acha upotee, atakutegemeza uwapo kitandani, atakutegemeza uwapo kwenye shida, kweli anafaidika kupitia wewe. Kwenye daladala mmegombana, umesemwa, umechambwa mle kwenye daladala, eti lokere gani?
Ndio huko wanaokoa na kwa wewe. Ha ha. Umesema wewe. Alafu huko ajali inatokea, Mungu asema eti Yesu niokoe. Ana kwanza ndo anakusukumia kutoka. Kasoma kwenye Biblia walipokuwa wameishi, eti anajifanya anapita kwenye njia. Yaani kule amemuuzi wewe, alafu tena yeye wakapita salama. Sasa akawapukututia. Tumesoma hii. Kutoka 14. Amen. Wamepita njia wa Misri hao Waisraeli hao wapole, wameonewa wewe, na wenyewe wanapita kata kata, wanawafuata kata kata. Na wenyewe wanapita kwenye njia, anapita alipotoka nje sasa mnapita, anasema akawapukutikitia. Maana walikuwa hawana faida. Sasa wewe kwa Mungu ndivyo anafanyaga hivyo. Mwenye haki huokolewa na mtu muovu huingia badala. Sasa wewe umeleta ufalme, umeleta furaha. Yuko mtu anasema fulani anachofanya kuhubiri Injili, moyo wangu umefurahi, napendeza na huyu mtu. Sasa niambie, huyu mtu akutane na mabaya, Mungu atamtegemeza, atatuma malaika wake wakuokoe na ajali, wakuokoe na vibaka, wakuokoe na mabaya, kwa sababu anapata faida kupitia wokovu wako, anapata faida kupitia wewe. Lakini kama ni kumkasirisha, kila siku unamkasirisha, wewe ni mtu wa kugombana, wewe ni mtu wa kunyang'anya vitu vya watu, unazuru vitu vya watu, yaani wewe haueleweki kanisani. Ikitokea kutokea na tu. Wenye upole uwategemeze, bali walio jeuri ufanye nini? Ha? Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Mithali ulishaandika 15:1 haina haja, tumalizie Mhubiri 10:4 alafu tutamalizia na Kolosai, tukafanye vazi hili tukaombe. Tusome Mhubiri 10:4 alafu tutamalizia na hii Kolosai tuombe. Anasema roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Napenda hii. Napenda hii. Napenda hii. Napenda hii. Turudie wote, tusome tena. Katibu tusomee.
Mhubiri 10:4, Biblia imeandika, kama hasira ya mtawala ikiwaka dhidi yako, usiache mahali pako. Utulivu huweza kuzuia makosa.
Utulivu huweza kuzuia makosa. Unaona inasema makosa, inasema upole. Amen. Uweza. Mwingine pia asome ya kwako. Soma pia wote. Zote tuna Biblia inayozungumza. Unapata Biblia mbalimbali inakusaidia, eh?
Mhubiri 10:4.
Yes.
Roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo. Kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa.
Sasa mtawala ni nani kwako? Mtawala ni nani kwako? Amen. Amen. Mzazi wako, kama ni mke, mume wako ameinuka, kama ni kazini kwako, bosi wako ameinuka, si ndio? Ghadhabu ni kubwa. Umekaa pale, sababu usitoke pale. Amekuita, ghadhabu imeinuka, amekasirika, anaongea, anasema kaa pale pale, usiinuke, usitoke mahali ulipo, kwa sababu upole unatuliza ghadhabu kubwa. Ile kuondoka huku na nunguniko unaongeaongea, ile inapandisha. Wakati mtawala anaongea, rais wa nchi anaongea, anazungumza na mawaziri wake na viongozi wake, huwezi ukajibu. Na ndio maana hata namna ya kukaa, hata namna ya kusimama, wewe rais yuko hapo, afu umesimama hivi. Wewe muona mtu afanye? Chini angalia yako basi. Mwewe rais anaongea alafu au waziri mkuu, hata makamu wa rais amefanya hivi. Kwa nini huwezi kufanya hivi? Unaonyesha dharau kwa mtawala, si ndio? Nakuta Madhabahuni mchungaji anafundisha, alafu wewe unasinzia. Rais wa Korea Kaskazini, mjomba wake alikuwa mkuu wa majeshi, hata anaongea anafanya nini? Akahukumiwa kunyongwa. Sema amina. Na mtawala anafanya nini? Anaongea, Mungu anazungumza na wewe, alafu umesinzia. Unaisikiaje? Mungu anaongea na wewe, unachukua wakati wa neno. Mungu anazungumza, mtawala anaongea, Mungu anasema na baba, kuwa makini, roho yako, nafsi yako, mwili wako. Amen. Lakini wengi wakati wa neno ndio maana umetoka, maana umeenda huku, maana ni kama alipokaa kuna hebu kaa sikio neno la Mungu. Mungu anazungumza na wewe, Mungu anaongea na roho yako. Anataka kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, maana upole wako utatuliza ghadhabu ulionayo. Hata kama ulifanya dhambi, hata kama ulifanya mabaya, kwa sababu ya roho ya upole uko mbele za Bwana. Nyenyekea, jiandae kabisa, niko mbele za Bwana, ninamwabudu Bwana, ninaimba. Onyesha unyenyekevu. Aidha ni mume wako, ni nyumbani amepanda anaongea, ni mama yako, ni mzazi wako, hata kama anakuonea, maadamu ni mkubwa kwako, nyamaza, hasira iishe, tazungumza kwa wakati wa kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Tumalizia andiko hili, limesema upole ni vazi, ni moja ya vazi ya Mkristo. Wakolosai 3:12, alafu tukaombe. Wakolosai 3:12.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Haleluya. Sema basi, kwa kuwa nimekuwa mteule wa Mungu, mtakatifu, nipendwao. Ah, my God. Yaani kwa kuwa umekuwa mteule, si mteule tu, mtakatifu, si mtakatifu tu, upendwaye. Step. Kwa kuwa wewe ni mteule wa Mungu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa Mungu, upendwaye na Mungu. Anasema kwa sababu hiyo jivikeni roho ya unyenyekevu, jivikeni roho ya uvumilivu, jivikeni roho. Hili ni vazi, upole ni vazi la Mkristo kwenye kabati yako. Wakati unaangalia, wakati huu nakutana na changamoto kubwa, nenda kwenye kabati lako na ndani ya chumba chako kachukue vazi la unyenyekevu ujivike. Umekaa unakutana kuna magomvi, kuna vurugu imeingia, ingia haraka haraka kwenye kabati lako la ndani, chukua vazi la upole ujivike. Yako mavazi ya Mkristo, yako mavazi ya mwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu, mtu upendaye sana na Bwana. Yaani yote matatu ni ya kwako. Kwa sababu ya hayo, wewe ni mteule, hatugombane. Wewe ni mtakatifu, hatupigane. Wewe ni mtu upendwaye sana na Mungu. Kwa sababu ya hayo, Mungu ametupa mavazi ya kutusaidia kwa dunia tulionayo. Ni kweli wanangu, makwazo hayana budi kuja. Ametupa mavazi ya kutusaidia. Anajua una wakati uwezi, unahitaji vazi ya uvumilivu. Mungu, siwezi, nipe kuvumilia Bwana, nivike. Chukua vazi la uvumilivu uvae, litakuvusha kwenye kipindi hicho. Amen. Ukishavuka unaliweka. Amen. Kuna vazi la unyenyekevu livae, litakuvusha kwenye kipindi hicho. Vazi la upole, vazi la uaminifu. Yako mavazi ya utakatifu, yako mavazi ya wateule. Na hawa huko naye ana mavazi yao. Chuki ni mavazi ya Ibilisi, fitina, visasi ni mavazi ya Ibilisi. Sisi tuliokoka tunao mavazi. Tusimame.
Kumwambia Bwana, ni vazi gani limepungua kwenye moyo wako? Ni vazi gani limepungua kwenye maisha yako? Je, ni vazi la upole limeondoka au umesahau kujivika? Ndani yako nalo hili vazi litumie. Mwambie Yesu, niumbie upole. Anazungumza kwa habari ya upole. Hilo vazi unalo la uaminifu au utu wema. Ni vazi gani limepungua mama? Ni vazi gani limepungua dada? Ni vazi gani limepungua mteule wa Mungu? Kwa kuwa wewe ni mteule, kwa kuwa wewe ni mtakatifu, mtu upendao sana na Mungu. Kwa sababu ya haya, wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu, wewe ni mteule, mtu upendao sana. Mbingu zinakupenda, mbingu zipo kwa ajili yako. Fumba macho yako, utafakari ni mavazi gani yamepungua, utafakari ni mambo gani yamepungua, utafakari, umwambie Yesu, nisaidie. Mara nyingi nimekuuzi, mara nyingi nimeondoa vazi la upole, sikuliweka, nikajivika vazi la kiburi na majivuno. Sio vazi la wateule, sio vazi la watakatifu. Umemjibu vibaya mume wako juzi jana, au jirani yako, hiyo sio vazi Mungu aliyokupa. Mwambie Yesu, nisamehe. Hebu nenda mbele za Mungu ndani yako, nataka umwambie Yesu, ikiwa kuna mahali ulikosea, ikiwa kuna mahali ukufanya kama mteule wa Mungu, kama mtakatifu wa Mungu, mtu unayependwa sana, upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa kuwa Bwana yu karibu, kwa kuwa Bwana yu karibu, kwa kuwa Bwana yu karibu, kwa kuwa Bwana yu karibu. Upole wako ujulikane na watu wote. Yesu yupo karibu. Mungu akuvishe vazi, vaa vazi la upole. Omba Bwana akuvishe vazi, jivike vazi la upole, jivike vazi la utu wema, vazi la uaminifu, vazi la unyenyekevu. Bwana akusaidie kwa sababu yupo karibu kurudi. Oh, achilia ndani yako una chuki, ndani yako una visasi. Achilia mwanamke, achilia mwanamke. Lakini leo ni sauti ya mwisho kuisikia. Oh, usiseme nitafanya kesho. Achilia moyoni mwako hapo ulipo. Kama Mungu, nipe neema ya kuachilia, nipe neema ya kusamehe. Oh, samehe, oh, samehe. Mungu anazungumza na mtu, Mungu anazungumza na nafsi ya mtu. Iko hapa ina uchungu, iko hapa ina uchungu. Mungu anasema na moyo wako, Mungu anasema na moyo wako. Bwana yu karibu kurudi, Bwana yu karibu kurudi. Asije akakuacha, usije ukaachwa, usije ukaachwa, usije ukaachwa. Yupo karibu kurudi, yupo karibu kurudi. Hey. Yupo karibu kurudi. Omba neema ya Mungu ikusaidie. Mwambie Yesu, nachukizwa mara nyingi, siwezi kuvumilia kutokuongea. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie akusaidie. Yupo awezaye kutusaidia, yupo awezaye kutusaidia wakati hauwezi kusamehe. Yupo anaweza akaachia ndani yako wewe kusamehe, lakini hauwezi. Yupo anayeweza kukuwezesha, yupo anayeweza kukuwezesha. Oh yes, saidie Bwana. Vazi la upole univike, roho ya upole univike, watu wakalione wakujue. Ondolee hasira na kupaniki kwa haraka. Msaidie Bwana, msaidie Bwana. Ondolee hasira moyoni, hasira. Tu wanadamu tunaumizwa, lakini tumejifunza. Nasema yeye wakati wa siku zake alipotukanwa hakurudisha. Sisi tumeshindwa tukarudisha. Oh, ulikuwa ni mwanadamu, ulivaa wanadamu, uliumizwa na wale uliowapenda, walikudharau, ukuwaonyesha. Oh yes. Oh Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu, nisaidie kanisa lako. Nisaidie mama huyu Yesu, upe moyo wa kiasi, upe moyo wa upole ndani yake. Adhihirishe upole kwa mume, kwa watoto, kwa familia. Baba huyu Yesu, msaidie, msaidie Bwana, msaidie, msaidie Yesu, hatuwezi bila wewe. Maana tu wanadamu, tunapoumizwa tunajibu, tunapotukanwa tunarudisha matukano, lakini wewe Ulipotukanwa hukurudisha, ingawa ni Mungu, kuna uwezo wa kuwamaliza, kuna uwezo wa kuamuru ardhi iwameze, lakini uliwaacha. Natufundisha leo, nakuomba Yesu nisaidie, nisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako. Ujumbe huu umekuja, iko nafsi umeikusudia kusema nayo. Saidie mama huyo aliyesikia neno hili, Bwana, jalie moyo wa unyenyekevu, anawapiga wenye kiburi, tuondolee kiburi moyoni, kiburi, majivuno kayaondoa. Kwa ukaribu, kwa ukaribu, unasema upo karibu. UPOLE WENU UJULIKANE na watu wote, kwa kuwa Bwana yu karibu. Nazungumza na wewe, Bwana yu karibu. Huu si wakati wa kuweka visasi moyoni. Huu si wakati wa kukaa na visasi. Si wakati wa kubeba watu kwenye mioyo waliokuumiza. Yesu anarudi, atakuacha, atakuacha. Itakuwa ni aibu kiasi gani Yesu akirudi akakuacha kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya maji, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya heshima unayoitafuta. Yesu atarudi kulichukua kanisa lake. Nasema UPOLE WENU NA UJULIKANE na watu wote. Nasema ni vazi la kujivika, ombe Bwana akuvike. Ununui, damu ya Yesu ilinunua hilo vazi, lipo, lipo. Muombe Bwana akupe vazi la upole, kwa sababu anarudi. Usigombane na watu kwa sababu ya fedha, usigombane na watu kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya cheo, kwa sababu umedharauliwa. Anarudi Mwokozi wa ulimwengu, anarudi kulichukua kanisa lake. Ukumbuke kwenye ufalme wako utakaporudi, nami jina langu liwepo miongoni watakaotaja majina yao kwenye karamu ya Mwana. Nakuomba Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba, nakuomba, nakuomba unisaidie, nakuomba Bwana, nikumbuke kwenye ufalme wako, isije nikahubiri wengine mimi nikakataliwa, isije nikahubiri wengine mimi nikaachwa. Yesu, nikumbuke, nirehemu Bwana, mahali ambapo sikudhihirisha wokovu wangu kwa watu, sikudhihirisha upole wangu kwa watu, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu. Sikudhihirisha upole wangu kwa watu. Oh, nalionyesha jeuri kwa watu, nalionyesha hasira kwa watu, sikukustahi, nalikudhalilisha, nikadhalilisha wokovu. Nisaidie, nisaidie mimi Bwana, nirehemu, nirehemu, usikumbuke dhambi hii. Alikutukanisha kwa watu, alikutukanisha kwa jamii, kwa mabosi, kwa wafanyakazi. Nisamehe, nisamehe. Kwa wale ambao hawakuokolewa, walichukia, tukakasirika, tukaongea maneno ya kuuma. Nisamehe, nisamehe Bwana, ndiposa tuko hapa kwa tunataka uzima, tunataka uzima wa milele Bwana. Tusifanye kazi ya bure kutoka mbali kuja kwenye madhabahu iliyofundisha kweli, alafu tukaachwa. Tusaidie. Saidia mimi, saidia kanisa lako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako. Ambaye moyo wako unatamani kukuona wewe, Kamvike vazi hili Bwana, umesema ni mteule wako, ni mtakatifu wako, ni mtu apendwaye sana, tupendwa sana na Mungu, ni upendo. Aliacha enzi ukaja kwa sababu ya upendo. Umetupa mavazi ya kujivika katika dunia iliyojaa shida na taabu, ili tuweze kuvuka salama katika dunia hii iliyoharibika. Tumeletewa mavazi, tumeletewa mavazi ya kutusaidia kupenya wakati wa majaribu, wakati wa majaribu, wakati wa vita. Kushukuru Mungu wangu, kushukuru Bwana wangu, kushukuru Yesu wangu. Asante kwa nafasi uliyotupa kuwepo mbele za uso wako, kusikiliza maneno yako ya uzima. Ninakushukuru kwa kila neno ambalo umesema nasi siku ya leo. Roho Mtakatifu, endelea kushughulika ndani yetu, kwa kuwa neno hili halitarudi bure, kutimiliza mapenzi uliyonituma, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimesogea. Mtini pako. Unisafi kwa damu yako Baba. Nimesogea. Mtini pako. Unisafi kwa damu yako Baba. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya damu yako ya Kalvari ambayo ipo kutusafisha, ipo kututakasa. Tusamehe mara ambapo tulikosea na tukuonesha wokovu wetu na upole wetu kwa watu. Na damu yako ikafute makovu, ikafute hata mashitaka ambayo kwayo tumeshtakiwa na ufalme wa giza. Naomba Mungu kaifute hii hati kwa damu yako. Asante kwa sababu ni mwingi wa huruma na rehema, katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa Bwana. Nafasi hii nikaribishe, nimeambiwa kuna mtu anataka kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Yes. Amen. Nafasi nzuri, ukiwa uko hapa unamtaka Yesu na hujaokoka, unataka kuokoka. Amen. Makofi kwa Bwana. Uko hapa ni wewe hujaokoka, unamtaka umpokee Yesu kwenye maisha yako, aje kwenye maisha yako, aje kwenye maisha yako. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu anakupenda. Unajua hujaokoka na unamhitaji Yesu. Haleluya. Yes, makofi kwa Bwana. Asante, asante. Tufurahi, asante, asante. Yes, lakini huko mwingine unamtaka Yesu leo. Kwa mimi namtaka Yesu moyoni mwangu. Unajua kwa kuwa ni mteule, hawa ni wateule, mtakatifu, mtu upendwaye. Hili vazi huwezi kulivaa, ni la wateule, sio la watoto. Unaenda kanisani, unaweza kwenda kanisani lakini hujaokoka. Unajua kabisa hujaokoka. Ili vazi la wateule, Wanataka na wao waingizwe kwenye uteule, watakatifu, watu wapendwao sana. Upo nikusubiri, fikiri Yesu anarudi, unamtaka Yesu karibu. Basi kwa heshima ya mbingu na ufalme, tusimame wote kwa kuheshimu. Biblia inasema mbinguni kazi zote huwa zinasimama, malaika wote wanaacha kufanya kazi zao kwa sababu nafsi moja. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu, mwenye dhambi mmoja anapatana na Yesu, ni furaha mbinguni. Malaika wanashangilia. Tendo unalofanya leo ni tendo la maana sana. Mbingu zimenyamaza, ni furaha mbinguni. Sio mtu akipona, mtu akifufuka, mbingu hazishangai. Kiwete akitembea, mbingu hazishangai. Zinashangaa nafsi moja inaporudi kwake. Kwa tendo ulilofanya leo ni la muhimu kwenye maisha yako. Kama kuna uamuzi wa kutoa na ni wa thamani wa muhimu, ni uamuzi wa kumkubali Yesu kwenye maisha yako. Hautajuta. Amen. Tunampokea Yesu kwa kukiri. Tafuatisha maneno haya kwa imani. Sema kutoka moyoni mwako. Nasema maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Tunapata wokovu kwa kukiri na kwa kuamini moyoni. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko mbele zako kwenye madhabahu yako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, dhambi zangu zote, makosa yangu yote, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, uje ufanye makao, uje ufanye makao, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunipokea kwa mtoto wako, kwa jina la Yesu, amen. Nyosha mkono wako tuweze kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta Yusufu mbele za uso wako. Tazama, mwenyewe amekubali kukupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Wokovu ni kumhamisha toka ufalme wa giza ukamwingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Najua Mungu, hakuna awezaye kuja kwako asipovutwa na wewe. Nami namleta Yusufu mikononi mwako katika jina la Yesu. Nafsi yake naikomboa toka ufalme wa giza katika jina la Yesu, ikaachiliwe, maisha yake yakaachiliwe. Adui hauna nafasi juu ya maisha yake. Ninamuunganisha na madhabahu ya Kristo Yesu, madhabahu ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu, maisha yake ni yakabidhi kwako. Msaidie Bwana kwa kupenda na kuishi maisha ya utauwa katika jina la Yesu. Frank, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Frank ambaye leo jina lake limeandikwa kwenye kitabu chako cha uzima. Na kushukuru Mungu, maana si kwa uwezo wala kwa nguvu, yule adui alikuwa akizuia ameondoka na kuanguka, na Frank ni mali ya Kristo, ameondolewa kwenye ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa damu ya mwana kondoo, namchova Frank ndani ya damu ya Yesu, naikomboa nafsi yake na roho yake kwa jina la Yesu Kristo, namuunganisha na ufalme wa pekee wa mwana wa pendo lake. Malaika wa Bwana wakamlinde Frank, wakamlinde Yusufu. Ninawaficha ndani ya damu ya Yesu, adui asiwaone. Malaika wa Bwana wakawazingire pande zote, neema ya Bwana ikawafunike katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu kwenye ufalme wa Mungu. Amen.